Karibu katika jambo la leo la Mei 17 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Jeshi la polisi mkoani Mwanza limeombwa kuongeza doria katika eneo la Malimbe jijini Mwanza. Hii ni kutokana na kuwepo kwa mfululizo wa matukio ya wizi pamoja na ukabaji, tukio moja likihusisha mwanafunzi kukatwa sikio, huku tukio lingine mwanafunzi wa kike akikatwa kidole mara baada ya jaribio la ubakaji kushindikana. Wakielezea changamoto hiyo, baadhi ya wahanga wa matukio hayo ambao ni wanafunzi kutoka katika Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino SAUT Mwanza wamesema kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na wimbi kubwa la matukio ya wizi katika eneo hilo la Malimbe, ambapo tukio moja likihusisha mwanafunzi wa kike ambaye alitaka kubakwa na wakati anafanya jitihada za kujiokoa, mwanadada huyo alijikuta anapoteza kidole chake kimoja mara baada ya kidole hicho kukatwa na panga na mtu huyo aliyekuwa anataka kumfanyia ukatili huo. Pia katika tukio lingine, mwanafunzi aitwaye Fanuel Chacha wakati anatoka chuoni kujisomea majira ya saa 2 usiku alivamiwa na watu wawili ambao walimuibia simu, huku pia wakimjeruhi kwa kumkata sikio wakati akitaka kujiokoa.
Toka chuo nilikuwa peke yangu, ilikuwa saa 2. Nilivyofika pale kuna mtu alikuwa anakuja mbele yangu. Of course sikujua kama ni kibaka au ni mwanachuo, lakini mimi nikahisi tu ni mwanachuo mwenzangu, kwa hiyo nikawa nataka nimpishe. Vile nataka kumpisha ndo akaniwekea panga shingoni, akasema anataka nimpe simu. Then nikampa, lakini nilivyompa kwa pembeni kidogo kuna shamba, akanisukuma kule. Vile alivyonisukuma kule akawa anataka kunibaka, mimi nikawa mbishi, ndo kuwa mbishi vile ndo akawa ananikata na panga vile kujitetea, nikaweka kidole akanikata hivyo, nikakatwa na hapa usoni hivyo.
Yaani cha kwanza kutokea tulikutana na pikipiki. Pikipiki ile ilikuwa imetumulika full light usoni. Sasa kwenye ile jitihada kama unaikwepa pikipiki ipite ili afu uendelee na safari, then nyuma yake ndo tukakutana nao hao vijana ambao mmoja wao alikuwa amevaa koti ni pullover, alikuwa amevaa pullover jeupe na ndo ambaye yani alipofika moja kwa moja akafanya kama anapiga panga. Na hii intention yake alikuwa anataka apige kichwani. Hasa mimi ile kusogea pembeni kwamba kama kuikwepa ndo ikawa imechana eneo la sikio.
Kufuatia uwepo wa matukio hayo, Jambo FM imezungumza na mlezi wa wanafunzi katika chuo hicho Jafet Njeule, ambaye amekiri uwepo wa matukio hayo, huku pia akisema wao kama uongozi tayari wametoa gari moja kwa ajili ya kushirikiana na jeshi la polisi katika kufanya doria ili kuimarisha ulinzi wa wanafunzi na mali zao. Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema mpaka sasa jeshi la polisi ndani ya mkoa huo linawashikilia watu wanne, na kati yao wapo ambao wamehusika na tukio la kumkata mtu sikio pamoja na ile la kukata kidole, na bado wanaendelea kufanyiwa mahojiano na uchunguzi ukikamilika watafikishwa mahakamani.
Jeshi la Polisi tumeendelea na misako ya kuwatafuta wahalifu wachache wanaojihusisha na vitendo vya kuwapora wanafunzi wanaosoma chuoni hapo mikoba, simu za mikononi na wakati mwingine pesa. Na katika matukio hayo mawili ambayo mpaka sasa yameripotiwa katika vituo vyetu, baadhi ya wanafunzi wameumizwa. Mmoja ameumia sikio, mwingine ameumia kidole, amekatwa kidole kutokana na matukio hayo. Katika operesheni hiyo mpaka sasa tumeweza kuwakamata watuhumiwa wanne ambao wanaendelea kuhojiwa kuhusiana na tukio hilo.
Wananchi zaidi ya 60,000 wa kata ya Nyarugusu wilayani Geita wanatarajiwa kuondokana changamoto ya kuchangia maji na mifugo katika mabwawa ya maji baada ya serikali kuanza kutekeleza mradi wa maji katika kata hiyo unaolenga kusambaza maji katika vijiji vyote ili kuwaondolea adha hiyo wananchi. Wamebainisha hayo leo kupitia mkutano wa mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa mkoa wa Geita Evarist Gervas uliofanyika katika kata ya Nyarugusu wilayani Geita, wakieleza kwamba mradi huo utakwenda kuondolea changamoto ya ukosefu wa maji hasa nyakati za kiangazi ambapo wamekuwa wakilazimika kutumia maji yasiyo safi na salama kwa afya zao.
Kwa kweli tunashukuru kwa kuletewa mradi huu wa maji ambapo tumekuwa na adha ya maji muda mrefu sana, na hasa mashuleni watoto wetu wamekuwa wakiteseka jinsi ya utumiaji wa vyoo na nini.
Maji huwa inafika mahala fulani hapa kwenye mji wetu wa Nyarugusu kwenye mwezi wa 8 na mwezi wa 8 wa 9 huwa tunanunua mpaka 1500 dumu. Kwa hiyo tutafaidika pakubwa sana katika miradi ambayo serikali imeamua kutuletea.
Diwani wa kata Nyarugusu Swalehe Juma amesema mradi huo unatekelezwa na wakala wa maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA wilaya ya Geita utakaogharimu zaidi ya bilioni 1, na sasa utekelezaji wake umefikia 40% na utakapokamilika vijiji vyote vitano vya kata hiyo vitafikiwa na huduma ya maji safi na salama na kumtoa mama ndoo kichwani. Kwa upande wake, mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa mkoa wa Geita Evarist Gervas amesema kata hiyo ilikuwa na changamoto ya ukosefu wa huduma ya maji, upungufu wa sekondari pamoja na huduma nyingine za kijamii, lakini serikali imepunguza changamoto mbalimbali ndani ya kata hiyo.
Miaka 4 nyuma hatukuwa na maji, leo maji yanatandazwa. Mama Samia akatoa shule za mfano kwa nchi nzima. Kwenu Nyarugusu hiyo shule na nyinyi mnayo, iko kijiji cha Nyarugusu ya zaidi ya milioni 500. Lakini hiyo kama haitoshi, ametuletea kituo cha afya, ameweka huduma za upasuaji, lakini ametuletea na huduma zingine za upatikanaji wa madawa. Maumivu yetu ni pale mtu angesimama akasema Nyarugusu hatuna kituo cha afya, Nyarugusu hatuna sekondari, Nyarugusu hatuna maji, Nyarugusu hatuna miundombinu mizuri.
Na Israel imejitetea mbele ya mahakama ya ICJ kuhusu hatua ya vikosi vyake vya jeshi kuendelea na operesheni zake Gaza baada ya Afrika Kusini kuwasilisha kesi ikiitaka Israel kusitisha kabisa operesheni yake ya kijeshi. Januari mwaka huu, mahakama hiyo iliagiza Israel kuhakikisha kwamba wanajeshi wake hawafanyi mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina wakati wa operesheni yake ya kijeshi, na pia ilitakiwa kuruhusu misaada zaidi kuingia ndani ya ukanda wa Gaza. Afrika Kusini imehimiza mahakama ya juu ya Umoja Mataifa itoe amri ya kusitishwa kwa operesheni hiyo ya mjini Rafa na kuitaka Israel iondoe wanajeshi wake mara moja, wakati Israel imesisitiza kuwa operesheni hiyo ni muhimu katika azma yao ya kulitokomeza kabisa kundi la Hamas. Leo Ijumaa Mei 17, 2024, Israel imejibu tuhuma zinazoikabili serikali ya mjini Jerusalem ikiwemo mauaji ya halaiki, mateso ya kuzuia kwa makundi ya misaada ya kibinadamu kupelekwa ukanda wa Gaza, na kueleza kwamba kesi hiyo dhidi yake haijazingatia ukweli wa mambo. Na wakili wa Israel Gilad Noam ameitaja kesi hiyo kama dhihaka kwa mkataba wa mauaji ya kimbari wa Umoja Mataifa. Hii ni kesi ya tatu inayohusu vita kati ya Israel na kundi la wanamgambo la Hamas tangu Afrika Kusini ilipowasilisha kesi ya jinai dhidi ya Israel kwa mara ya kwanza mwezi Disemba mwaka jana, na mahakama hiyo ya kimataifa ya haki ICJ inaendelea kutathmini iwapo vitendo vya Israel katika ukanda wa Gaza vinakiuka mkataba wa Umoja Mataifa wa mwaka 1948 unaohusu mauaji ya kimbari. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine, kwa taarifa mbalimbali endelea kugangamala kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube, TikTok pamoja na X, bila kusahau tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.
Jambo la leo.